Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Taifa, Itikadi, Uenezi na Mafunzo, Amos Gabriel Makalla amekemea uwepo wa makundi baina ya wanachama wa chama hicho, huku akisema suala hilo ni moja na mambo yanayosababisha kupunguza kura za chama hicho ni kuwa na makundi katika Chama cha Mapinduzi CCM. Amos Makalla akiongea jijini Dar es Salaam katika ukaguzi wa miradi mbalimbali ya maendeleo, Mheshimiwa Amos Makalla amesema makundi ila fitna ndizo zinazosababisha kupungua kwa kura za Chama cha Mapinduzi CCM. Wewe umechaguliwa kuwa kiongozi miaka 5 bado unasaka maadui zako. Kwa hiyo niseme, ukichaguliwa vunja makundi, fanya kazi na watu wote. Amos Gabriel Makalla amewataka wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi CCM kuwa suala la umoja na mashikamano ndiyo silaha ya pekee ya kujenga chama hicho cha Mapinduzi, si vinginevyo. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye katibu wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Itikadi, Uenezi, Mafunzo, Amos Makalla amesema uwepo wa makundi baina ya wanachama wa chama hicho, huku akisema suala hilo ni moja na mambo yanayosababisha kupunguza kura za Chama cha Mapinduzi CCM ni kuwa na makundi ndani ya chama hicho. Rais wa Marekani Joe Biden atoa kauli kuwa Mwenyezi Mungu pekee ndiye anaweza kunikataza nisigombee urais. Rais wa Marekani Joe Biden amesema ni Bwana Mwenyezi Mungu pekee ndiye anaweza kunishawishi kusitisha azma yangu ya kugombea tena urais, alipokuwa ameketi kwa ajili ya mahojiano ya nadra katika juhudi za kutuliza wasiwasi wa chama chake cha Democrat kuhusu azma yake ya kugombea tena urais nchini Marekani. Akiongea na ABC News mnamo Ijumaa, Bwana Joe Biden pia alikataa kufanya mtihani wa utambuzi wa kuweka matokeo hadharani ili kuwahakikishia wapiga kura wake kwamba yuko sawa kuhudumu tena muhula mwingine wa urais. Rais Joe Biden alisema kuwa nina kipimo cha utambuzi kila siku, kila siku nina mtihani huo, kila kitu ninachofanya kwangu ni mtihani, aliwaambia waandishi wa habari. Mzee huyo mwenye umri wa miaka 81 kwa mara nyingine alipuuzia mbali wazo hilo lililotolewa na baadhi ya maafisa wa demokrasi na wafadhili ambao walisema kwamba anapaswa kukaa kando ili apatikane mgombea kijana kufuatia kufanya vibaya katika mjadala wake na Donald Trump wiki iliyopita. Wakati wote wa mahojiano, Bwana Stafford alimshinikiza rais juu ya uwezo wake wa kuhudumu kwa muhula mwingine. Alimuuliza Bwana Biden ikiwa atakataa kukubali uhalisia kuhusu afya yake na uwezo wake wa kushinda uchaguzi. Sidhani kama mtu yoyote aliye na sifa za kuwa rais au kushinda kinyang'anyiro hiki kuliko mimi, Rais Joe Biden alisema, akilaumu utendaji wake duni wiki iliyopita kutokana na uchovu na baridi mbaya katika mahojiano hayo ya dakika 22. Rais wa Marekani Joe Biden alijibu maswali kwa ufasaha zaidi kuliko alivyofanya kwenye jukwaa la mjadala wa wiki iliyopita, lakini sauti yake tena ilionekana dhaifu mara kwa mara. Ilikuwa tofauti sana na utendaji wake katika mkutano wa hadhara huko Madison, Wisconsin siku ya Ijumaa, ambapo Rais Joe Biden mwenye nguvu alikubali utendaji wake mbaya katika mjadala wa CNN wiki iliyopita. Tangu wakati huo kumekuwa na uvumi mwingi kwamba Joe Biden atafanya nini, aliwaambia umati. Ili hapa jibu langu, ninagombea tena na nitashinda tena, Rais Joe Biden alisema, huku wafuasi wake wa jimbo la muhimu la Umoja wa Vita wakimshangilia kwa nguvu. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Hatimaye Rais wa Marekani Joe Biden amesema ni Bwana Mwenyezi Mungu pekee ndiye anayeweza kunishawishi kusitisha azima yangu ya kugombea tena urais, alipokuwa ameketi kwa ajili ya mahojiano ya nadra katika juhudi za kutuliza wasiwasi wa chama chake cha Democrats kuhusu azima yake ya kugombea urais. Na taarifa kutoka huko nchini Kongo, hatimaye wanajeshi wengine waoga wahukumiwa kifo. Wanajeshi wawili wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamehukumiwa kifo siku ya Ijumaa kwa uoga wa kukimbia adui, ikiwa siku mbili tu baada ya hukumu sawa kama hiyo iliyotolewa kwa wanajeshi 25 mashariki mwa nchi hiyo. Shirika la habari la Ufaransa AFP liliripoti hukumu hiyo iliyotolewa wakati ambapo waasi wa M23 ambao serikali ya mjini Kinshasa inawashutumu Rwanda kwa kuunga mkono wakiteka eneo jipya la eneo la kaskazini mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wanajeshi wengine walioshtakiwa wanatarajiwa kupandishwa kizimbani leo, huku upande wa utetezi ukilaani hukumu hiyo na kutangaza nia yake ya kukata rufaa kama iliyokuwa siku ya Jumatano ambapo askari 25 walihukumiwa kifo katika kesi iliyosikilizwa katika kijiji cha Ligombo. Askari wengine 8 walihukumiwa kifo huko Goma mwezi Mei kwa kosa la kuwakimbia adui. Ni taarifa kutoka huko nchini Kongo. Hatimaye wanajeshi wawili wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamehukumiwa kifo siku ya Ijumaa kwa uoga wa kukimbia adui, ikiwa ni siku mbili tu baada ya hukumu sawa kama hiyo iliyotolewa kwa wanajeshi 25 mashariki mwa demokrasi mwa Kongo. Taarifa kutoka nchini Iran. Hatimaye mgombea wa urais mwenye msimamo wa wastani wa kisiasa nchini Iran Masoud Pezeshkian ameshinda uchaguzi wa rais katika duru ya pili dhidi ya muhafidhina Sudi Jalil katika uchaguzi huo. Mtandao wa DW Swahili umeripoti kuwa matokeo yaliyotangazwa na Wizara ya Mambo ya Ndani yanaonyesha kuwa Pezeshkian amepata zaidi ya kura milioni 16 na Jalili amepata kura zaidi ya milioni 13 kati ya kura milioni 30 zilizopigwa. Msemaji wa mamlaka ya uchaguzi Mohsen Islam amesema watu waliojitokeza kupiga kura walifikia asilimia 49.8. Viongozi mbalimbali duniani akiwemo Rais wa Urusi Vladimir Putin na uongozi wa Saudi Arabia wametuma salamu za pongezi kwa mwanamageuzi huyo kwa kuchaguliwa kuwa rais wa Iran. Masoud Pezeshkian ameutumia mtandao wa X kuwashukuru watu wa Iran kwa kumchagua kwenye uchaguzi mkuu uliofanyika baada ya kifo cha rais wa Iran Ibrahim Raisi katika ajali ya helikopta. Ni taarifa kutoka huko nchini Iran. Hatimaye mgombea wa urais mwenye msimamo wa wastani wa kisiasa nchini Iran Masoud Pezeshkian ameshinda uchaguzi wa rais katika duru la pili dhidi ya muhafidhina Suleiman Sud Jalil. Kwa nchini Ujerumani, hatimaye mbunge ajiuzulu kisa ubaguzi wa rangi. Mbunge wa kwanza mzaliwa wa Afrika kuingia katika bunge la Ujerumani, Kalamba Dabi mwenye umri wa miaka 62 ametangaza rasmi kuwa hatoshiriki katika uchaguzi wa shirikisho wa mwaka ujao, wiki kadhaa baada ya kufichua barua za chuki zikiwemo za ubaguzi wa rangi na vitisho vya kuuawa yeye na wafanyakazi wenzake. Mtandao wa The Guardian umeripoti kuwa mbunge huyo aliingia Bundes mwaka 2013 katika muda uliotajwa kuwa wa historia na wanaharakati wa usawa, ambapo kwa sasa amesema anataka kutumia muda zaidi na familia yake na kutoa nafasi ya wanasiasa wachanga. Tangazo lake linakuja wiki chache tu baada ya kuweka meseji za chuki ambazo yeye na wafanyakazi wake wa bunge walipokea. Hata hivyo, mbunge huyo amesema matusi ya kibaguzi na vitisho vya kuuawa sio sababu kuu za uamuzi wake, baada ya kusisitiza mara kwa mara kuwa anatishiwa na vitisho. Katika mahojiano, Dabi amesisitiza hali ya uhasama inayozidi kuongezeka bungeni humo na katika jamii, akilaumu kuingia kwa chama chake cha siasa kali cha mlengo wa kulia AfD kwenye Bundestag. Dabi mwenye umri wa miaka 62 ambaye ni ana PhD katika kemia alizaliwa nchini Senegali na kuhamia Ujerumani Mashariki wakati huo mwaka 1985. Ni taarifa kutoka huko nchini Ujerumani. Hatimaye mbunge wa kwanza mzaliwa wa Afrika kuingia katika bunge la Ujerumani, Kalamba Dabi mwenye umri wa miaka 62 ametangaza rasmi kuwa hatoshiriki katika uchaguzi wa shirikisho wa mwaka ujao, wiki kadhaa baada ya kufichua barua za chuki zikiwemo za ubaguzi wa rangi na vitisho vya kuuawa yeye na wafanyakazi wake.